Ili tu uwe wa kwanza kupata video zetu, usiache kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe na alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo. Asante.
Dhambi ya nne Waislamu, dhambi ya nne, akula limala yatima bighairi haqi, mwenye kudumu kula mali za watoto yatima pasipokuwa na haki ya kula mali ya watoto yatima. Kuna haki ya kula mali ya mtoto yatima, mali ya mtoto yatima. Mfano, yatima amebaki, baba yake au mama yake amekufa, ameacha mali na yule mtoto bado ni mdogo. For instance, ameacha 200,000. Zile 200,000 unaona ukimpa yule mtoto ni mdogo, zitaisha. Kwa hiyo unafanya biashara, kwenye ile 200,000 unapata faida 40,000. Wewe unaruhusiwa kuchukua 20,000, 20,000 nyingine kwenye faida ile unaweka pamoja na mtaji zile 200,000. Hiyo ndiyo haki ya kula mali ya watoto yatima. Lakini leo sio hivyo, mayatima wananyanyaswa, wananyang'anywa mali zao. Nimediriki mimi, nimeona sehemu moja yatima mama mmoja alikuwa na watoto wanne, miongoni mwa watoto wanne watano alikuwa ni wayatima. Yule mtoto wa yatima wakati anapotaka kwenda kula, yule mama anamkamata mkono, anamwambia usili kwanza, subiri watoto wangu washibe, wakishashiba ndio na wewe utakula makombo, kwa sababu ya kufiwa baba na mama. Mayatima wasaminiwi leo, misaada ya mayatima inaombwa, wafadhili wa Allah wanatoa misaada, inafika mikononi mwa walafi, walafi wanakula mali za watoto yatima. Allah anasema ndani ya Qur'an, araaita alladhi yukadhibu bidin fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Unamjua mtu anayeuchukiza Uislamu ni mtu ambaye hamjali yatima, anamnyanyasa yatima. Leo ukihesabu nyumba 100 hapa tulipo, huwezi kukuta hata nyumba moja iliyolea mtoto yatima. Sofu imemlea mtoto yatima, lakini huyo mtoto yatima ndiyo mpishi, huyo mtoto yatima ndio mchota maji. Wewe ndugu yangu, wewe unayemnyanyasa yatima, leo wanahangaika mayatima, leo wananyanyaswa. Siku ya Idi unakwenda kununulia watoto wako, unawafanyia shopping ya malaki, shopping ya 70,000 mtoto mmoja. Yatima unakwenda kwenye vikombokombo, unamnunulia vimipira 5, vimipira 6, yatima anajikuta. Wakati mwingine yatima huyo anatembea peku siku ya Idi ambayo kila mtu anatakiwa afurahi, kwa sababu hana baba, hana mama, hana responsibility katika dunia hii. Dhambi ya nne, yatima. Amina Rabi, amina, dua nitakabalia. Amina tena amina, dua ninawaombea. Uyatima ni hatari, uyatima ni mateso, uyatima mtihani, uyatima ni msiba. Jamani mimi nateswa na mama yangu wa kambo. Mama wa kambo si mama, jamani ananitesa. Maji ananichotesha, njaa ananishindisha. Natangatanga na njia huku nikiombaomba. Jua langu mvua yangu, mchana wote mzima. Waislamu, kufiwa baba na mama, mateso mengi dunia. Mtume alimkuta yule mtoto yatima, sababu gani walia hapa njiani huruma? Leo siku ya furaha kwa jamaa Islamu, nijibu kadiri unavolia uchungu unanipata. Yatima akamjibu, sina baba duniani, baba yangu alikufa kwenye vita ya Mtume. Leo sasa minateswa, ni nani wa kunilinda duniani? Kufiwa baba na mama, mateso mengi dunia. Mtume akamjibu, ewe mtoto yatima, sijui utakubali mimi niwe baba yako, Aisha mawe mama yako, Fatuma awe dada yako. Kadiri unavulia uchungu unanipata. Yatima akamjibu, kwa nini nitakupinga? Kwa nini nitakupinga ewe mtume wa Allah? Sina nguo ya kuvaa, sijui wapi nitakula. Kufiwa baba na mama, mateso mengi dunia. Akina mama wa leo wenye kutesa yatima, Lawama mtazipata usiku kama mchana. Chakula cha mayatima, chakula chao mifupa, mnawapea uwanjani na kisha kuwasimanga. Mtoto wako wa kweli halali unampea chumbani, na yatima asiseme matusi yanamfuata. Sikuwa baba yako, sikuwa mama yako, si uende makaburini utakuta mama yako. Na yatima analia kukumbuka mama yake. Angekuwa mama yangu dunia nisingekuwa nasimangwa. Mungu mvunja manyumba mijiba kivisanga. Shukuru unavotenda na wako atatendewa. Mtoto wa mke mwenzio mama kazi yake kusimangwa. Unamwereza ya kwamba sikuwa mama yako. Utoke pale we mshenzi, sikuwa baba yako. Si uende makaburini utakuta mama yako. Yatima akisikia anaenda kwa babae, anamwereza babae, anamwereza babae. Sikia majibu ya baba mumilikiwa na mke. Utoke pale we mshenzi, tabia mbaya ulifata marehemu mama yako. Mungu mvunja manyumba mijiba kivisanga. Shukuru unavotenda na wako atatendewa. Waislamu, nani hatomwacha mwanaye yatima? Nani atamwacha mwanaye akiwa ni yeye peke yake? Kila mmoja lazima aitike kwa Allah. Mtume anasema ishi maashita fa innaka mait, ishi unavyojua wewe. Kama ni mke wako mpende, kama ni mtoto wako mpende, kama ni nyumba yako mpende, uipende, lakini wewe utakuwa ni mwenye kufa. Ikiwa kila mmoja atakufa, nani hatomwacha mtoto wake akiwa yatima? Na ndiyo maana mtu wakati anakufa akiangalia kitoto chake miaka miwili, mwaka mmoja, machozi yanamdondoka, mwanangu atateswa, mwanangu anasimangwa. Anajaribu kumwambia malakul maut, niachie walau siku mbili nimlee mwanangu. Malakul mauti anamwambia hakuna muda. Mungu alikwisha sema walan yuakhira Allaha nafsan idha jaa ajaluha, haiondoki hata sekunde ajali ya mwanadamu ikifika. Anaangalia mtoto wake, machozi yanamtoka, anawaambia nigeuzeni, kwa sababu anajua walimwengu si wazuri. Walimwengu wanaachiwa responsibility, wanaachiwa mamlaka ya kuwalea watoto, lakini wanawanyanyasa watoto yatima, hawawajali watoto yatima, wanahangaika watoto yatima, wengine wanawapiga na kuwasimanga masimango kama tuliyoona ndani ya mashairi. Dhambi ya nne, mwenye kumnyanyasa na kumsukuma mtoto wa yatima.